Shule yetu ya Hawa Mchopa, kama ambavyo mmepata taarifa hiyo, tunaleta vijana wa kidato cha tano na cha sita. Nataka niwaambie kitu. Siri ya mafanikio shuleni ni mashindano ya kitaaluma. Leo hapa tuna kidato cha kwanza mpaka cha nne wanafaulu vizuri. Nataka niwaambie wakija kidato cha tano cha sita hapa, hawa Wachina wataka kusoma hawa, kushindana na wale, kujifananisha na wale, huku ndio wanafaulu vizuri. Ndio faida hiyo. Kwa hiyo tunaleta dada zao, kaka zao, watakuwa hapa. Hawa watakuwa wanasoma, kwa nini mimi nisiwe kama huyu? Mpaka watakuwa wanapita pita wanasema huyu form 5, wewe form 2. Huyu form 2 ana tabia kuumia sana. Kwa nini mimi nisiwe huyu form 5? Amefanyaje kusoma? Kwa nini kwenda kulipiza? Soma. Kwa tunaleta lile kundi hapa lisaidie pia hamasa ya mji huu na shule hii kufaulu zaidi. Leo Ruangwa tutakuwa na shule za kidato cha tano tano. Tulianza Mbekenyera, tumekuja Mkowe na sasa tunayo Ruangwa mjini inaitwa Mabuja. Zote hizi ni za kidato cha tano na cha sita.
Nataka niwaambie wazazi wenzangu, wakati umekuwa mtu mzima, umewekeza kwa watoto, hao watoto ndio mali. Atakuja na sukari huyu, huyu atakuja na kitenge, huyu atakuja na suti, ndio utajiri. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuwekeza kwa watoto wetu. Na watoto kule mnanisikia, mmesikia juhudi za Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ninawaomba msimwangushe. Hapa tunataka division 1 na division 2. Ambaye hatafanya vizuri sana division 3. Lakini hatutaki division 4. Naomba mjitahidi. Najua uwezo huo mnao, walimu wenu wapo na mwalimu wenu ananisikia. Na kwa sababu sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja kunikabidhi nisimamie hizi shule, lakini nisimamie elimu kwenye mkoa wake, nitatamani sana kuona division 1, division 2. Wanaokuja wa form 5 na form 6, ninaomba division 1. Tukiteleza sana division 2. Tutoe watoto Ruangwa na Lindi ambao ni material ya chuo kikuu ambayo haisitisiti. Ndiyo nia yangu. Nadhani ni nia pia ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Akiona shule zake za Lindi zinapita watoto wanakwenda, atafurahi sana. Kwa uwekezaji huu, mi Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuahidi, na kwa sababu unajua kwamba nilipita pita huko, nitasimamia. Nitasimamia.